Hello, karibu mwaka 2025. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya sapoti yenu na tumekuwa pamoja katika mwaka 2024 katika mapito mbalimbali. Niwakaribisha katika mwaka huu wa 2025. Tunapoanza mwaka huu, nipende kutoa mashauri machache kutoka katika neno la Mungu. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 9 fungu la 23 hadi la 24, maandiko yanasema, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Na utakapotafuta kumjua Mungu na kuyajua matendo yake, Mungu anaahidi katika kitabu cha Zaburi 91 sura ya 91 fungu la 14 na la 15, anasema, kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Na kwa habari ya wokovu wetu upatikanao katika Kristo Yesu, Mtume Paulo anaandika, kwa maana tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu. Yawezekana mwaka 2024 kwako umekuwa ni mwaka wa huzuni na mwaka wa hatia kwa sababu ya mapito mbalimbali uliyopitia, lakini tambua tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Tunachohitaji kutafuta sasa ni kumjua Mungu. Tunahitaji kutafuta ufalme wa Mungu ili Mungu atuitikie tunapoomba, ili Mungu asikie maombi yetu tunapotengeneza njia pamoja na yeye. Hatupaswi kujisifia mali au utajiri tuliojichumia wakati wa mwaka 2024 au utakaochuma wa mwaka huu, bali tunapaswa kujisifu pale tutakapoona kuwa maisha yetu yamebadilika na kufanana na maisha ya Kristo aliyoishi hapa duniani. Bwana awabariki, niwatakie mwaka 2025 wenye heri. Karibuni.